Bana, huyu hapa Johari Chagula kutokea Nigeria na tuzo mbili, and of course tunafahamu haikuwa rahisi. Kwanza hongera sana, lakini pia pole na safari.
Asante sana. Asante, nashukuru sana nimeweza kufika salama. Lakini pia nashukuru sana, nawashukuru sana wote ambao mmeweza kufika kwa wakati huu, kwa sababu sio muda rafiki sana, lakini watu mmeweza kufika. Na pia kwanza kabisa, ni cha kwanza naomba tu pia niwashukuru pia na waandishi wa habari kwa kuweza kufika pia, kwa sababu muda wenyewe jamani kama hivi ulivyo, ila mimi nashukuru kwa kufika salama.
Yep. Tunataka kufahamu kwamba haikuwa rahisi kiasi gani kuchukua tuzo mbili away. Tumeona Nigeria umeenda na umerudi na tuzo mbili, ni kwa kiasi gani haikuwa rahisi kuzipata hizo tuzo?
Kwanza cha kwanza ni nchi ambazo tulikuwa tunashindana nazo, kwa sababu zilikuwa ni nchi ambazo naweza nikasema kwamba zingine zimeimprove sana kwenye mambo ya sanaa kuzidi sisi. Alafu pia ukiangalia, unajua sisi sometimes tunakuwa tunajipa ile uoga, yani tunajitia tu kwamba hatuwezi, hatuwezi, lakini kumbe tukiamua tunaweza na wala tusijikatie tamaa. Kwa hiyo mimi nilivyokuwa nikiangalia zile nchi ambazo ziko pale, mara wapi, mara sijui Nigeria, mara sijui Liberia, mara sijui nchi gani, mara nasema kweli hawa mimi nitaweza kutoboa. Lakini namshukuru Mungu kwamba hata wenyewe pia wanajua kwamba ni jinsi gani mimi ninavyofanya sanaa yangu na sanaa yangu iko vipi, na wanaelewa mchango wangu na wanajua, yani sio kama hawajui, yani wale hawajisaulishi kama huku nyumbani wanavyojisaulisha.
Okay, umetoka na tuzo ya Best Actress kutokea hapa East Africa na Best Series Wimbi. Of course ni moja tamthilia ambayo watu walikuwa wanaipenda sana. Nataka tufahamu kwanza ni kipi ambacho unakiona unacho special na ndio maana umeweza kushinda hii tuzo.
Cha kwanza naweza nikasema kwamba kupata hizi tuzo kwa mimi kama msanii bora wa kike ni mtu ambaye siku zote toka nimeanza sanaa yangu nafanya kazi zangu kwa makini, nafanya kitu yani navaa uhusika wangu unavyotakiwa. Lakini utakuta kuna wasanii baadhi mtu anakuambia vaa uhusika, mimi sasa nikionekana hivi labda nitaonekana mchafu hivi na hivi. Kwa hiyo kikubwa kilichoweza kunifikisha mpaka kupata hii tuzo ya msanii bora wa kike ni kwamba navaa uhusika inavyotakiwa. Nikiambiwa hapa sasa hivi wewe utakuwa hivi, mimi nitakuwa hivi, hapa utakuwa vile, nitakuwa vile. Kwa hiyo cha kwanza kikubwa ni hicho, na pia wameona sanaa yangu kiukweli. Yani toka nimeanza sanaa mpaka leo sijawahi kuangusha, yani sijawahi kuangusha. Hicho tu kikubwa ambacho ninacho.
Ongera pia, nimeona pia wasanii wenzako wengi sana nilikuwa nafuatia kwenye mitandao wanakupongeza pia. Nilitegemea inawezekana labda kukawa na hizo tofauti tofauti labda kwa wasanii wenzako, lakini wamekupongeza. Pengine hii love ambayo ipo kwako inasababishwa na nini hasa, Johari? Tuambie pia.
Cha kwanza wasanii wenzangu ni lazima wafurahie kwa sababu ni kama nimewakilisha. Hii tuzo sio ya kwangu au hizi tuzo sio za kwangu tu wala sio za Empire Lokoma. Hizi tuzo ni za wasanii wote. Ni kwamba nilipoenda kusimama pale kama msanii bora wa kike, ina maana nimeiwakilisha nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo nimewakilisha wasanii wenzangu wote wa kike katika hii tuzo. Na pia nilipoenda kupata hii tuzo ya series bora, ina maana nimewakilisha watu wote, maproducer wote ambao wanafanya kazi. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakikuwa ni kitu cha mtu binafsi, bali ni kitu cha kitaifa.
Okay.
Tuibie siri kidogo. Series nyingine zifanye nini au waigizaji wengine wafanye nini ili kuweza kufikia nafasi ambayo wamefikia Johari? Kwa sababu tukilisti waigizaji ambao ni wakongwe wameanza muda mrefu, nafikiri wewe sasa hivi tukiwa hata ustafu kidogo, lakini unazeeka na tuzo zako mama. Wafanyeje wafike level wanazofika Johari?
Kwanza cha kwanza na washauri wasanii wenzangu kwamba yani tuichukulie hii kazi, yani unajua ukikithamini kitu chako ambacho unakifanya na chenyewe kitaweza kukuthamini. Alafu isichukulie poa. Mimi katika maisha yangu nishasemaga kwamba mimi nitakuwa ni mwigizaji mpaka siku ya mwisho, kwa sababu kazi zetu hizi hautakiwi kustaafu wala hauwezi ukaacha. Kwa hiyo nikiwa bibi nitacheza kama bibi, nikiwa mama nitacheza kama mama, kwa sababu nilianza kama binti, lakini leo hii naweza nacheza kama dada au kama anti. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba tusichukulie poa sanaa yetu na tuifanye kama ni kazi, tuithamini. Na sisi pia wenyewe wasanii tusijichukulie poa. Yaani tujielewe kwamba sisi tupo katika level fulani, kwa sababu hii tasnia ilipotokea au tulipoitoa ni mbali sana. Tulipoanzia sisi tulikuwa tujulikani, sisi ndio tulikuwa tunawaangalia wa Nigeria. Lakini fikiria kwamba mimi leo naenda kusimama nachukua tuzo ya msanii bora wa kike kutoka Nigeria. Kiukweli sijui hata nisemeje, lakini ilikuwa ni ndoto yangu kubwa sana, kubwa sana, kubwa sana katika hili jambo.
Okay. Tuzo tunaziona Tanzania, huwa tunakuwa na tuzo pia. Nigeria umejifunza kitu gani Johari ambalo unatamani ushauri waandaaji wa tuzo wa Tanzania nini wazingatie kwenye tuzo ambazo zinakuja, ili mradi malalamiko yasiwe mengi, kwa sababu nafikiri kuna ambapo umejifunza ulipochukua hizi tuzo Nigeria.
Cha kwanza mimi napenda kuwashauri waandaaji wa hizi tuzo ambazo ziko hapa nyumbani, kwanza wawe wazalendo. Yaani tuelewe nini tunachotakiwa kukifanya na tusitoe tuzo kwa sababu labda mimi fulani sijui vipi au vipi ndio maana siwezi kumpa tuzo. Hapana, tutoe tuzo kutokana na ustahili wa mtu. Kuna watu wengi sana wanafanya kazi vizuri, lakini pia cha pili nilichokija kukigundua katika nchi yetu kwamba tunaangalia kwamba huyu ni msanii wa zamani, kwa nini anapata tuzo? Kwa nini asipate wa sasa hivi? Naweza niwaambie kwamba kipaji hakifi. Na naamini mimi wasanii wengi ambao ni wa zamani na wameanza sanaa zamani ni wasanii wazuri sana hata kuliko wasanii walioanza sanaa sasa. Japokuwa na wa sasa hivi pia wapo. Kwa hiyo tutoe tuzo au tuweke category kutokana na linki ya mtu aliyokuwepo. Huwezi kumweka msanii aliyoanza katika kipindi hiki ukamweka na msanii ambaye ni mkongwe. Kwa hiyo tukiwa tunaweka katika zile linki zetu ambazo tunazo, naamini tuzo itakuwa inajulikana ni ya nani na nani atachukua kihalali. Kwa hiyo tusichanganye, yani tunajua kuna muda tunachanganya sana, ndio maana tunashindwa kutoa tuzo kihalali na lawama zinakuwa nyingi. Kwa mfano huwezi kumweka msanii ambaye ameanza, labda ukamweke msanii kwa mfano labda ukamweke Veni, ukamweke awe msanii bora wa kike alafu uje muweke na mimi. Ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo lazima tuwe tunaangalia kwamba huyu msanii, mimi nilivyoanza sanaa yangu kwa hapa nyumbani, niliwahi kupata tuzo za Risasi Awards ambao nilipata kama msanii Chipkiz upcoming. Kwa hiyo yani lazima tuende na level zile mpaka tufikie juu. Na wenzetu nadhani ndio kitu ambacho wanakifanya. Sasa sisi tunachanganya kwamba msanii alioanza jana na alioanza juzi na alioanza mwaka juzi wote tunaweka katika level moja. Hicho ndio kinakuja kuleta lawama zaidi.
Umerudi na tuzo mbili Tanzania, tunakupongeza kwa hili, lakini nafikiri ni deni. Tunatamani kuona ukituwakilisha zaidi. Umejipangeje? Umejiandaaje kuja tena kwa nafasi nyingine, kuja na tuzo zaidi ya mbili tena, huenda hata sio kutoka Nigeria, kutoka nchi nyingine? Umejiandaaje Johari?
Kwanza cha kwanza hizi tuzo naweza nikasema yani sio deni tu, zimenipa machungu makubwa sana. Yani mimi mwenyewe nimekaa toka nilipopata hii tuzo, yani nilikuwa nakaa najitafakari. Kwanza mimi mwenyewe najiona mkosefu. Naona sanaa yangu nimeikosea. Mimi mwenyewe nimejikosea. Yaani nimekaa nimejitafakari sana baada ya kupata hizi tuzo. Lakini ninachopenda kuahidi, napenda kuahidi mashabiki zangu, napenda kuahidi watazamaji wa Tanzania wenzangu na nchi zingine za jirani wote kwamba jamani, hichi sio kipindi cha kulala, na naweza nikasema kwamba hizi tuzo ndo zimeniamsha. Sitoweza kulala. Kwa hiyo hapa nitapiga kazi usiku na mchana na nitafanya kazi nzuri ili kusudi niweze kuonekana zaidi na kupata tuzo zaidi na zaidi. Kwa hiyo waandishi wa habari ndugu zangu, msichoke, nitawaita sana hapa.
Hivi labda la mwisho, ulipata nafasi ya kwenda Korea by the way, na Rais Samia Suluhu Hassan.
Yeah.
Hizi tuzo una dedicate kwa nani? Maana huu ushindi ni mzito kweli kweli. Hem, tujue Johari tuzo zake na dedicate kwa nani leo?
Cha kwanza nitamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini cha pili ni kwamba mimi nimeenda kuchukua tuzo hizi, lakini pia nimewakilisha nchi yangu. Nitatoa tena shukrani zangu nyingi kwa mama yetu, Mama Dr. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Lakini pia mimi napenda sana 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 nishukuru wazazi wangu na familia yangu, na pia napenda kumshukuru business partner mwenzangu kwa sababu ni mtu ambaye ameweza kunisukuma sana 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 katika hivi vitu, na pia kushukuru staff wote na management yote ya kwangu ya Empire Lokoma, bila kumsahau mwingine kabisa ambaye ni meneja msaidizi wa Lokoma Kandosa. Na pia napenda kuwashukuru wote wasanii wenzangu, napenda kuwashukuru watu wote, viongozi wote wa taasisi zote ambazo mimi nipo, kwa sababu nao wamekuwa ni mchango mkubwa sana kwangu mpaka mimi kuweza kupata tuzo hizi. Na pia napenda kuwashukuru watu ambao wamefanya kwenye sanaa yangu mpaka hapa nilipofikia. Pia nawashukuru sana, nawashukuru sana sana sana, mchango wao nauona na uthamini, na ndio maana napenda kutoa shukrani zangu zote hizo, na viongozi wangu wengine wote ambao wako kwenye taasisi mbalimbali pia nawashukuru.
Sorry, kwa kukazia tumeona uko na Morgan Nambwa lakini pia Chididike kutoka Nigeria. Kuna any collaboration yoyote kwako wewe na hawa Nigeria? Lakini pia umebahatika kukaa huko takriban wiki kama sikosei. Umetembea katika zile tuzo. Sorry, kwa upande kidogo wa muziki. Je, ni kweli wadogo zako kule wakina Diamond nani wanapenya kwenye muziki? Umesikiza ngoma zao kidogo?
Ya, kiukweli naweza nikasema kwamba mimi kwa kipindi hicho kifupi ambacho nimeweza kukaa kule, nimeona kwamba sisi Tanzania kwanza ni nchi ambayo naweza nikasema tushukuru sana. Ni nchi ambayo kwa sasa hivi ukiongelea kwenye upande wa sanaa, iwe ya mziki, iwe sanaa ya Filamu, yani tuko juu tunaongeleka, sio kama zamani. Zamani watu walikuwa hawatuelewi sisi ni kina nani, hawaelewi sisi tunafanya kitu gani. Kiukweli unaweza ukakaa ukakuta hata nyimbo ya msanii wa huku imepigwa. Yani sio kesi wala sio tatizo kwenye hicho kitu. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba ni vitu vingi ambavyo nimeviona kule na nimeona wenzetu ni wazalendo sana, yani wanaweza wakaipamba sana Afrika nzima kwa ujumla. Kwa hiyo hata sisi wenyewe pia tusiwe wachoyo wa fadhila, tuwathamini wenzetu na sisi tupeane sapoti. Mimi kama mimi na kampuni yangu ya Empire Lokoma nimepanga kufanya kazi na wasanii mbalimbali wa Nigeria. Nadhani hata kwenye hii series ya Wimbi tulianza kufanya kazi na Wataanga, na lakini pia tuna mpango wa kufanya kazi na wengine. Nadhani mlowaona wa kwanza ambao nilikuwa nao na nikafanya maongezi nao, hao soon mtawaona kwenye series zangu ambazo zinaendelea. Lakini pia kuna wengine zaidi na kuna vitu vizuri zaidi vinakuja. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana mkae mkao wa kula. Empire Lokoma sasa hivi ni ya moto vibaya mno. Kwa hiyo msishangae chochote kikatokea hata kwenye Yolanda mkaona kuna msanii katoka. Yani hicho tu napenda niwaambie kwamba kaeni mkao wa kula. Hichi ni kipindi cha kazi. Hizi tuzo lazima nitazitumikia kwa sababu sikutegemea.
Johari, ukikata sasa kiu ya mashabiki zako, nimejaribu kupita kwenye peji zako mbalimbali, watu wana comment sana kuona kwamba Shamsa Ford alikataa kufanya interview na media yako, labda pengine ukate kiu ya mashabiki zako kwamba mko sawa, na baada ya kuchukua tuzo ni kitu gani ambacho anamwambia Shamsa?
Labda cha kwanza cha kuweza kuongea kwamba kwa umri wangu niliofikia na kiwango changu cha sanaa na ulejendari wangu nilionao kwenye sanaa, siwezi kukaa chini au siwezi kupata muda wa kukaa nikaanza kugombana na wasanii wenzangu ambao niliwapokea katika sanaa, au siwezi kuwa na bifu na msanii mwenzangu yoyote yule, kwa sababu naweza nikasema kwamba nipo kivingine kabisa, afu nipo katika level nyingine kabisa mimi, kuanzia umri, sanaa na ukongwe katika sanaa ambazo nafanya. Naweza nikasema kwamba Shamsa ni mtu ambaye niliweza kumpokea kwenye sanaa na siwezi kugombana naye, ni mdogo wangu, namchukulia kama mdogo wangu. Kwa hiyo mimi sina beef na msanii wala sina beef na mtu yote. Mimi nina beef kwenye kazi zangu ili nipambane nifike malengo yangu ambayo niliyaweka. Hilo tu.
Anaruhusiwa kuja kupiga nazo picha labda hizi msanii mwenzako naye kuja kupongeza ofisini?
Yaani sio msanii mmoja tu, msanii yoyote, kwa sababu hizi tuzo sio za kwangu. Hizi tuzo ni za wasanii wote ambao wako nchini Tanzania. Kwa hiyo mimi kama nimewawakilisha tu wao. Kwa hiyo wanaruhusiwa muda wote kufika.